Wanaoishi ughaibuni mikia kuwa tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka IEBC haijaweka mikakati murwa kuwasaidia Wakenya hao kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Kulingana na ratiba ya IEBC, Wakenya wanaoishi ughaibuni wataanza kujisajili kuwa wapiga kura kuanzia tarehe 16 mwezi Januari, ili hali baadhi ya Wakenya wanaotarajiwa kupiga kura kutoka ughaibuni wanasema kuwa hawajapewa nafasi za kutosha kuhusika katika shughuli hiyo. Waris Kimathi anatupatia taarifa hiyo kwa kina.
Kupitia mtandao wake wa Twitter, muungano wa Wakenya wanaoishi Marekani umelalamika kuwa ombi lao la kutaka tume ya IEBC itoe mabango ya kutangaza shughuli hiyo ya usajili wa kupiga kura halijajibiwa. Tume ya IEBC majibu yoyote kuhusiana na kuwa zimesalia wiki 2 tu kabla ya shughuli hiyo ya usajili wa ughaibuni kuanzia. Kufikia tarehe 1 mwezi Januari mwaka huu, pasipoti zote za Wakenya walio ughaibuni ambazo sio za kielektroniki ziliacha kufanya kazi kulingana na sheria mpya inayoathiri pasipoti hizo. Mnamo tarehe 4 mwezi Februari mwaka jana, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ilitoa notisi iliyosema kuwa pasipoti zingepigwa marufuku kufikia mwanzo wa mwaka huu na badala yake zile za kielektroniki kuletwa, hatua ambayo ni sawa na mpango wa serikali za Muungano wa Afrika Mashariki wa kuwa raia wa Kenya, Uganda na Tanzania watapewa pasipoti ili kuwezesha usafiri na biashara kati ya nchi hizo tatu. Hata hivyo, Wakenya wanaoishi na kufanya kazi katika mataifa mbalimbali duniani wanahisi kwa serikali haitoweza kukamilisha shughuli ya kutoa pasipoti hizo kwa mapema, jambo ambalo litapelekea wengi kufungiwa nje na kupiga kura katika uchaguzi mkuu. Kura ya ughaibuni huchangia katika uchaguzi za urais, ijapokuwa sio Wakenya wote wanaoishi ughaibuni hupata nafasi za kuchagua viongozi wanaowapendelea, mara nyingi kutokana na ukosefu wa mikakati murwa ya serikali ya Kenya kuwezesha shughuli hiyo katika mataifa wanakoishi. Wakenya hao ambao wengi wanaishi Marekani ya barani Uropa sasa wanaomba serikali kuwapa uhakika kuwa watapiga kura kutoka kule waliko kwenye vituo zaidi vya kura ughaibuni, pamoja na kushughulikia utata wa pasipoti za kielektroniki ambazo huhitajika na kila anayetaka kupiga kura.